Bwana, mambo ni aje mtazamaji wa Mwananchi Digital, na karibu katika uwanda wa burudani, na uko nami Amar Masimba. Leo nitakuelezea jambo kidogo linalohusiana na lebo ya Konde Gang Music Worldwide au Konde Music Worldwide kama ambavyo linatambulika kwenye vitabu vya usajili. Sasa moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma game yetu ya muziki na kushindwa kusogea kimataifa ni pamoja na mifarakano iliyopo kati ya wasanii kwa wasanii au wasanii na wadau wa muziki. Jambo hilo ambalo kwenye baadhi ya nchi za Kiafrika zilizotangulia kama Nigeria, South Africa wameweza kupingana nalo na kwa asilimia kubwa, hivyo wasanii wao kutambulika zaidi nje ya mipaka ya Afrika na kuweza kuchafua hali ya kimuziki duniani kwa ujumla. Sasa mifarakano ya kimuziki inaweza kusababishwa na swala zima la kimaslahi, ambapo msanii anaposhindwana na uongozi au msanii mwenzake, basi hutengeneza chuki ambayo inapelekea kazi zake za muziki kudorora. Sasa msanii Harmonize ni moja kati ya wasanii walioongoza kuwa na migogoro mingi ndani ya kipindi kifupi kwa sababu mbalimbali ambazo zinaonekana kudhoofisha afya ya lebo yake ya Konde Music Worldwide. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, utagundua kwamba wasanii watatu kutoka kwenye lebo yake hiyo wameondoka ndani ya kipindi kisichozidi mwaka mmoja, ambapo alianza msanii Country Boy miezi 9 iliyopita akitangaza kuondoka rasmi ndani ya lebo hiyo. Wasanii Killy na Cheed nao walifuatia kwa sababu mwezi uliopita walikuwa wakivutana vutana na uongozi wa lebo hiyo kwenye ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili kudai stahiki zao kisha waondoke chini ya uongozi wa lebo hiyo, huku wasanii wote hao watatu wakigoma kutaja sababu zinazowafanya waondoke chini ya usimamizi wa Konde Music. Hivi karibuni limeibuka jambo jipya ambalo kwa namna yake limeshtua wapenzi wa muziki, ambapo msanii Anjella kutoka lebo hiyo ya Konde Music Worldwide amewasilisha malalamiko yake ndani ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA akidai kutaka kuachana na lebo hiyo rasmi. Utagundua ni wiki moja tu imepita tangu lebo hiyo kumalizana na wasanii Killy na Cheed, ambapo Anjella anadaiwa kupeleka malalamiko yake BASATA Novemba mosi, na hapo ndipo Mwananchi Digital ilipoamua kumtafuta Anjella ili kueleza nini hasa kimemsibu mpaka kufikia hatua hiyo nzito na inayostua kidogo. Anjella kwa ushirikiano mkubwa alisema hawezi kuzungumzia swala hilo kwa sababu swala la kimikataba ni siri kati yake yeye ambaye amesaini mkataba huo na yule ambaye amemsainisha, kwa maana ya uongozi wa Konde Music Worldwide. Sasa mwaka 2021 ndio mwaka ambao binti huyo alitambulishwa ndani ya lebo ya Konde Music, na mpaka sasa ameshafanya nyimbo nyingi ambazo zimempatia watazamaji zaidi ya milioni 26 kwenye mtandao wake wa YouTube. Sasa ili kuondoa tetesi ambazo zipo mitandaoni, msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuvunja ukimya juu ya maneno yaliyopo kuhusiana na sakata hilo na kuandika maneno ambayo kama ambavyo yanaonekana kwenye screen yako hapo. Ni makali kidogo, hivyo itakuwa ngumu kwangu kuyarudia kutokana na maadili ya kazi yangu. Naomba nikuulize swali wewe mtazamaji wa Mwananchi Digital. Je, unadhani ni nini hasa ambacho kinapelekea wasanii kushindwana na uongozi wa lebo ambazo wamekuwa wanasaini? Na kama unahisi kuna tatizo, kipi kirekebishwe au wapi parekebishwe? Jibu kwenye comment hapo. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Endelea kutazama Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.